Ndio umeanzia pale na nimesoma pale shule ya msingi, shule ya sekondari nimesoma kule kule nyumbani kwetu wilayani kwetu huko kuna shule moja inaitwa Ibongila Sekondari chini ya headmaster wetu mmoja anaitwa Nelbert Mbwile ambaye saizi yupo ni mwalimu yupo Iringa huko, na ni mwalimu ambaye alikuwa ananisupport kwa sababu mimi nimesoma kupitia mpira. Yeah, nimesoma kupitia mpira.
Kipaji kimekusomesha.
Kipaji kimenisomesha. Watu wananifuata, wengine wananipigia simu, wengine kunitukana, wengine kila mmoja ataongea kile anachojisikia. Lakini mpira sio netball.
Mpira wa miguu sio netball.
Ambao sio netball, ni mpira wa kiume ambao unatakiwa kutumia nguvu. Na ndio maana mpira kwa wenzetu kwa wanalipwa hela kubwa sana tofauti na hela zetu za madafu. Unaona? Kwa hiyo ni kwa sababu mpira ni mchezo ambao unatumia nguvu. Wakati nipo Mitashumta naweza nikakuonyesha ukaona ile picha ilivyo.
Shule ya msingi hiyo.
Nimechomekea shule ya msingi.
Bwana.
Ndipo utakapoamini kwamba kumbe huyu jamaa kuchomekea hajaanza leo.
Bwana Benjamin Asukile, mambo vipi?
Safi, mambo vipi jamii?
Kwema?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Habari za mkoani Mbeya?
Mkoani Mbeya hapa kama unavyoona jiji letu tulivu, rangi yake ni ya kijani, kila kitu kipo safi, chakula cha kutosha, maji ya kutosha. Sidhani kama kuna kitu ambacho unaweza kukosa ukifika ndani ya jiji la Mbeya. Mbeya ina kila kitu, ndio maana inaita Green City, sehemu yenye chakula cha kutosha.
Chakula umekazania sana chakula, chakula cha kutosha.
Ya, kipo chakula cha kutosha kwa sababu angalia na afya yenyewe.
Chakula gani?
Siona chakula unakuta ndizi, unakuta ubwabwa upo ambao kuna tunalima mpunga, tunalima magimbi, tunalima. Yaani sidhani kama kuna chakula ambacho unaweza kaikosa ndani ya mkoa wa Mbeya.
Bwana.
Ya.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba mkoa wa Mbeya ni mkoa ambao unaweza ukawa una stoku ya kutosha sana.
Eden. Hii inaitwa Eden ya Mungu.
Bustani ya Eden.
Ni bustani ya Eden ambayo itengenezwa na Mwenyezi Mungu. Hapo huwezi kukosa kitu.
Amewabariki.
Yaani sehemu iliyobarikiwa.
Bwana.
Ya.
Bwana Benjamin Asukile, mmoja kati ya wachezaji ambao ni mahiri lakini pia ni maarufu sana ndani ya kikosi cha Tanzania Prison. Watu wengi wanakufahamu kwa sababu umecheza Tanzania Prisons kwa muda mrefu, lakini hawamfahamu Asukile mwenyewe ni nani. Huwa wanamuona uwanjani lakini hawamfahamu Asukile ni nani.
Ya, labda wanataka wamfahamu Asukile kwa upande gani?
Yaani yeye Asukile ajitambulishe kwamba Benjamin Asukile ni 1 2 3.
Aha, okay. Benjamin Asukile ni mtu wa kawaida, ni mtu ambaye huwa anapenda amani, ni mtu ambaye anafikiria kuwa mchungaji. Kwa hiyo naweza nikajiita baba mchungaji mtarajiwa.
Bwana.
Yaani ni mtu ambaye hataki mambo mengi, yeye anachofikiria zaidi ni kazi.
Anachofikiria ni kazi.
Anachofikiria zaidi ni kazi. Huwa hapendi unafiki, huwa hapendi makando kando, anapenda kila kitu kilichonyoka na anapenda sana ye mafanikio zaidi kuliko kushindwa. Anapenda kushinda kuliko kushindwa. Yeye ndo huwa ndo kawaida yake.
Bwana Benjamin Asukile ni askari kama ambavyo amesema kwamba ni mtu ambaye anapenda vitu vinyooke kwenye mstari. Kama ambavyo unamfahamu kwa staili yake ya kucheza mpira, anakuwa amechomekea sana. Ile staili kwanza ulianza nayo toka ulivyokuwa mdogo au ulikuja nayo Tanzania Prisons?
Fungulia picha hapa ya udogoni, wakati nipo Mitashumta naweza nikakuonyesha ukaona ile picha ilivyo.
Shule ya msingi hiyo.
Nimechomekea shule ya msingi.
Bwana.
Ndipo utakapoamini kwamba kumbe huyu jamaa kuchomekea hajaanza leo.
Hajaanzia Tanzania Prisons.
Hajaanza leo Tanzania Prison, tangu nacheza Mitashumta. Picha ninayo humu. Ni maana watu wengine nikiposti wao wanashangaa sana. Kumbe hujaanza leo, nakwambia sijaanza leo. Hata unachoona hii ni utaiona tangu mwaka huo. Utaona watu wengi mbona wanapenda kuvaa hiyo, naambia ni basi ni vitu ambavyo napenda kuifuata kwa zamani.
Toka zamani.
Ya, kwa ni vitu ambavyo ninavyo toka zamani. Kabla Sokoine hujaiona iko vile yani.
Kabla Sokoine haijawa vile.
Sawa, kabla Sokoine haija ile na picha ambayo pia nilipigia Sokoine hapa hapa kati ya chezo Mitashumta.
Okay.
Ya, kwa hiyo sijaanza leo. Nimewaambia nina ushahidi upo toka kitambo nishaanza kuchomekea.
Wa kutosha. Sawa sawa.
Ya.
Umewahi kucheza mpira labda ukiwa umechomoa jezi?
Ya, nimewahi, siwezi kukataa, nimewahi. Lakini
Ulijisikiaje?
basi tu kwa sababu nilikuwa ni Ilitokea tu lakini sikuwa comfortable.
Hauko comfortable.
Lakini baada hapo nikabidi ni hapana. Nikajaribu labda, nilikuwa najaribu labda kusema labda naweza nikabadilisha style, lakini naona kumbe sio kwangu, nitaka nipotee. Nilitaka nijaribu lakini nikaona nashindikana, ikabidi nirudi kwenye mstari. Si unajua Mwenyezi Mungu Bwana hataki kondoo wake wapotee, anataka waende pale panapotakiwa.
Kabisa.
Sisi ni kondoo wa Bwana.
Kondoo wa Bwana.
Kondoo wa Bwana ndio tunyoke.
Baba mchungaji Benjamin Asukile anakuambia sisi ni kondoo wa Bwana na Bwana hataki tupotee, anataka tubaki kwenye mstari ili mambo yaweze kwenda sawa. Bwana Asukile, kabla ya kuja Tanzania Prisons, kwa sababu tunafahamu umeitumikia Tanzania Prisons kwa muda mrefu kidogo, labda kwa mtu ambaye angependa kufahamu maisha, safari yako ya soka ilipoanza, ulianza kucheza mpira wapi, ukaja wapi mpaka leo yuko Tanzania Prisons?
Hakika mimi safari yangu ya soka ilianzia katika kijiji cha kwetu. Kuna mji mmoja unaitwa Katumba huko Tukuyu.
Tukuyu.
Au ni ndani ya mkoa wa Mbeya, lakini kwa sababu mimi ni Mnyakyusa kwetu ni Tukuyu. Unaona? Ndio nimeanzia pale na nimesoma pale shule ya msingi, shule ya sekondari nimesoma kule kule nyumbani kwetu wilayani kwetu huko kuna shule moja inaitwa Ibongila Sekondari chini ya headmaster wetu mmoja anaitwa Nelbert Mbwile ambaye saizi yupo ni mwalimu yupo Iringa huko, na ni mwalimu ambaye alikuwa ananisupport kwa sababu mimi nimesoma kupitia mpira. Yeah, nimesoma kupitia mpira, kipaji kimenisomesha.
Kipaji kimekusomesha.
Yeah, hiyo serious, kwa kipaji kimenisomesha chini ya huyo mwalimu. Unaona, kwa hiyo mpira umenipa kitu. Unaona, umenipa kitu. Kwa yani mtu mimi anayefanya masiara na mpira namuona ni mtu wa ajabu sana. Wa ajabu sana, hajui faida yake. Kwa hiyo nimesoma pale, nimecheza timu yetu ya mtaani kwetu inaitwa Katumba Stars. Katumba Stars nimecheza pale muda mrefu. Kwa mimi jina halijaanza kutengenezwa leo eti kwenye ligi kuu. Mimi mtaani kwetu jina limetengenezwa tangu nacheza ligi daraja la tatu, daraja la pili. Unaona, Iunga Stars nimekuja kucheza huku, kuja kucheza ligi daraja ya kwanza Tukuyu Stars. Unaona, nimekuja kucheza ligi daraja ya kwanza Kijiweni Stars. Unaona, kwa hiyo nimepita timu vingi vingi, nimecheza timu moja inaitwa Farudume pale Dar es Salaam.
Ile nafahamu.
Ya, nafikiri unaipata. Kwa hiyo nimecheza Sinza Stars, kama unaipata ipo Sinza pale. Nimepita, kuna nyingine ilikuwa inaitwa Mbezi Luis. Nimecheza, unaona, na kipindi nacheza Mbezi Luis pale, kama unafahamu Mo Mohamed.
Mo Ibrahim.
Mo Ibrahim.
Yes.
Mo Ibrahim wakati mdogo mdogo kipindi hicho. Kwa hiyo yani nimekuja tena kuonana naye hapa, ndo maisha mpira yalivyo.
Anajifunza kwa brother. Mnazunguka
Tunazunguka tunakutana. Kwa hiyo nimepita sehemu nyingi nyingi mpaka kuja kufika prison.
Kabla baada ya hapo sasa safari yako kwenye Premier League ya Tanzania ilianzia wapi? Tanzania Prisons au kuna timu nyingine ambayo?
Ilianzia hapa Tanzania Prison.
Tanzania
Kutoka hapa Tanzania Prison ikaenda Kagera Sugar. Yeah, baada ya Kagera Sugar kulikuwa na nyanga nyanga. Kwanza ilikuwa kabla ya kwenda ya kuja Tanzania Prison, nilikuwa nimeenda kufanya mazoezi na timu ya Simba Sports Club. Nimeenda pale nimefanya mazoezi.
Simba
Kipindi kile alikuwa kapteni Nyagawa.
Nico Nyagawa,
Nigo Nyagawa. Yaani bonge pisi sana mshikaji yule.
Nicholas Nyagawa,
Nicholas Nyagawa mshikaji anajua mpira afu mtu pisi sana. Unaona, lakini Ulimboka Mwakingwe. Unaona, nimeenda pale nimefanya mazoezi, tumeenda kucheza Mapinduzi Cup. Tuvyotoka huko kataka niweke timu ya dogo, lakini sasa sikulizia mimi ndo nikawa nakuja prison hiyo 2009.
Tanzania Prison, Tanzania Prison.
Yeah.
Mechi gani ambayo unaikumbuka zaidi katika maisha yako mpaka hivi sasa, iwe ya Premier League au ligi daraja la kwanza au ulikoanzia, ni mechi ipi ambayo haifutiki kwenye kumbukumbu zako, aidha kwa sababu ulicheza vizuri sana au ulicheza uliona umezingua?
Sasa mimi ni mechi nyingi sana, ni mechi nyingi sana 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 ambazo zitakuja kusahau, lakini mechi yangu ya kwanza ambayo katika kumbukumbu zangu ziko mechi mbili. Mechi ya kwanza wakati nipo Kagera Sugar ni mechi ambayo na mechi yangu ya kwanza kucheza fullback ya kulia, sio ya kushoto, ya kulia.
Wa kushoto hiyo ya kulia ulikuwa hujawahi kabisa.
Nilikuwa sijawahi hata siku moja. Siku hiyo bahati mbaya Salum Kanoni alikuwa na kadi. Kocha wetu alikuwa ni nani, mzee nani huyu, alikuwa mchezaji wa Simba zamani huyu.
Julio
Hapana, Kitambo cha nyuma huyo ambaye alipiga trick huyo Kibadeni, Kibadeni.
Kibadeni.
Baadaye tumefika Dar es Salaam pale, wakawa wamefikiria nani acheze fullback kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kushambulia na uwezo kurudi. Kwa kaka akafikiria bana Benja, ndio mechi yangu ya kwanza kucheza fullback, na ile mechi tulipoteza 2-1,
Dhidi ya
2-1. Tulifungwa, tulikuwa dhidi ya Yanga Dar es Salaam pale.
okay.
Kwa hiyo ni mechi ambayo haifutiki, na picha zingine ninazo, kila nikiangalia zile picha ni mechi ambayo haifutiki. Alafu mechi nyingine ni mechi na Simba ambayo tumecheza Dar es Salaam pale dhidi ya Tanzania Prison, ambayo Simba wanachomoa mwishoni.
Mnatoka moja moja ile.
Tunatoka 1-1, nimecheza mbavu ya kushoto. Ndio maana nasema zipo mechi nyingi ambazo siwezi hazifutiki kwenye kumbukumbu.
Hazifutiki kwenye kumbukumbu. Sawa. Ni katika mechi hizo, hiyo mechi ambayo unasema kwamba ulianza ukacheza fullback ya kulia, mchezaji gani wa Yanga ambaye alikusumbua sana kiasi kwamba ikawa imebaki kwenye kumbukumbu sasa?
Kipindi hicho ukianza kuangalia Alfa Ngasa alikuwa bado yuko kwenye hot. Alikuwa yuko vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji mmoja ambaye speed nini. Kwa ndio hivyo yani.
Na hiyo Simba?
Ya Simba hiyo mechi nafikiri ilikuwa sijui niseme, yani asilimia kubwa.
Kama mmeshashinda hivi.
Tulikuwa kama tumeshashinda ile chuma dakika za mwisho. Jioni Miquissone na Filo chuma na lakini ilikuwa offside. Ile mechi vile kitazama nikirudia mpaka leo naona kama ilikuwa offside, lakini kwa sababu ndo mpira wetu wa Tanzania basi tunaenda hivyo hivyo kitanzania Tanzania yani. Ndio mpira wetu wa Tanzania.
Bwana wewe baba mchungaji unasema kitanzania Tanzania kwa maana ni kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika lakini havikuridhishi kabisa. Jana mlicheza mechi yenu dhidi ya Young Africans na mkapoteza kwa mabao 2-1 pale uwanja wa Sokoine. Kwa namna ambavyo ulikuwepo benchi pale, ulivyokuwa unautazama mchezo, mchezo ulikuwa na namna gani?
Mchezo kwa ujumla kiukweli ulikuwa mchezo mzuri. Ulikuwa mchezo mzuri ambao kwa pande zote, kwa sababu sisi sote tulikuwa tunatafuta point. Ndio maana unaona hakuna sehemu ilikoegemea, tunashambulia na wanashambulia. Lakini walikuwa wanapata nafasi wanazitumia. Unaona? Kwa hiyo ndo siwezi kusema sana, siwezi kulaumu kwa sababu mistake zilikuwa ni za kwetu sisi wenyewe ambazo tumeweza kufanya tupoteze mechi. Unaona? Tufanya kosa tumeadhibiwa. Japo mpira wetu wa Tanzania TFF na bodi ya ligi wanajaribu sana kuipush kupeleka hii juu na wana mipango mizuri sana, lakini nina imani wasipokaa na hawa wanaoamua mpira, waamuzi, basi watakuwa kila siku wanajidanganya kwa mpira wetu unasogea, kumbe uko pale pale.
Juu. Kwa maana
Yani hawa watu inabidi wakae nao.
Kwa maana hiyo ni kwamba bodi ya ligi pamoja na shirikisho wanafanya kazi kubwa, lakini kuna sehemu ndogo ambayo inawakwamisha
Kuna sehemu ndogo ambao wao ndio wanakwamisha. Kwa sababu hawa wanaokuja kuamua mpira hawataki hizi timu ndogo ziwape challenge timu kubwa. Unaona? Kwa pamoja na ukubwa zile timu bado kuna vitu fulani unaona wanabezi sana kwenye zile timu kubwa kuliko at least hata kuipa advantage timu ndogo.
kwenye
Unaona? Kwa sababu wale asilimia kubwa wanajiandaa kwenda kwenye mashindano makubwa, ndio mawazo yao makubwa. Lakini hawawezi kufika kule bila kupata challenge ya kutosha kupitia timu zetu.
kwa timu zilizo.
Sasa kama refa unawapa advantage tena kubwa wao kuliko timu ndogo, sasa hizi timu ndogo utaziua. Sasa mpira utaenda wapi? Ndio maana ukianza kuangalia size timu yetu ya taifa.
Yes.
Timu yetu ya taifa ndio kama tulikuwa tunaongea tu, lakini hakuna chochote ambacho kitakuwa kinaendelea cha msingi, kwa sababu hatuwatumii sana wachezaji wetu wa Kitanzania.
Waliopo.
Kwa sababu wachezaji ambao wa Kitanzania ambao wanatumika kwenye timu zile kubwa ni wachache sana kuliko wachezaji wa timu za nje. Alafu nategemea utapata timu ya taifa gani bora ambayo ni bora? Hakuna. Sasa kuna chani inakuja. Unaona?
Yes.
Lakini wachezaji wengi wanaotegemea ni Simba, Yanga, Azam.
Wachezaji wa ndani.
Sasa hao nitakiwa wapate challenge wacheze ili wapate kusaidia timu ya taifa. Nitakiwa timu ya zile mbili nitakiwa wanakuwa na wachezaji wengi wazao ambao wanafanya kazi ili kupata timu ya taifa nzuri. Leo nikuuliza hata swali wewe, akiondoka Samatta, akiondoka Msuva, nani striker ambaye anaweza kasimama kutetea timu ya taifa?
Kwa haraka haraka huoni.
Kwa haraka haraka hata wewe uone.
Huoni.
Sasa tunatumia akili au tunatumia nini? Tunasema mpira tunasogea au tunasema unaenda? Kwa tunajidanganya sisi wenyewe.
Tumejidanganya.
Sawa, ni sawa kusema umechukua hela huku, unaweka huku afu unasema nimeiba.
Umeweka haujaiba hapo, umehamisha tu.
Yaani hamna unachokifanya.
Sawa bwana Asukile, Tanzania Prisons mnasifika kwa soka lenu la kutumia nguvu. Wengi wanasema kwamba mnacheza rafu, lakini ukiangalia vizuri tafsiri yake ni kwamba sio rafu, ila ni tough game.
Ya.
Kwa upande wenu mpaka wamewatungia jina kwamba nyinyi ni wakamiaji. Hii si huwa unaisikia?
Ya hii ipo, sio naisikia. Watu wananifuata, wengine wananipigia simu, wengine kunitukana, wengine kila mmoja ataongea kile anachojisikia. Lakini mpira sio netball ambao tuko sio netball, ni mpira wa kiume ambao unatakiwa kutumia nguvu.
Mpira wa miguu sio netball.
Na ndio maana mpira kwa wenzetu kwa wanalipwa hela kubwa sana tofauti na hela zetu za madafu. Unaona? Kwa hiyo ni kwa sababu mpira ni mchezo ambao unatumia nguvu.
Yes. Bwana Asukile, katika maisha ya mpira kuna vitu ambavyo kama mchezaji unavipenda na kuna baadhi ya vitu ambavyo hauvipendi. Kwa upande wako, tuanzie, ni vitu gani ambavyo hauvipendi kabisa katika maisha ya mpira?
Katika maisha yangu ya mpira vitu ambavyo sivipendi kiukweli ni yani kubanwa sana. Unaona? Yani kuna wakati kempu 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 kempu. Unaona? Sema lakini hiyo inatokea kwa sababu wengi wachezaji kuto kujitambua. Unaona? Ndio inatokea. Lakini kwa anayejitambua wale ni shida. Kwa sababu inaweza nikakaa hata sema ningekuwa labda mlevi nini, ningekuwa naweza kaa hata baa hata usiku kucha, lakini kesho nikacheza game. Unaona? Sio kusema tu labda unavyoenda kukaa sehemu, labda sio baa tu, labda unatoka unaenda kutembea sehemu nini, unapiga story na watu, unarudi labda saa 6, saa 7, lakini kesho mechi. Unaona? Mimi ni yani fresh.
Unaweza au maisha.
Naweza hayo maisha. Kwa sababu sio kusema huko nimeenda kuharibu, najua kazi yangu.
Yes.
Sawa, najua kama kazi yangu nini ni mpira. Siwezi kujiharibu. Lakini inapokuja hapo kuna wengine hawajitambui, waharibifu. Ndio maana watu wanaweka kempu.
Watu
Lakini maisha ya kempu yana nini? Kwa sababu kuna maisha baada ya mpira. Ndio nipate muda wa kufanyeje, wa kutafuta vitu vingine vya kufanya nje na mpira.
Na vitu gani ambavyo unavipenda sasa kwenye mpira?
Aise, mimi napenda sana kilimo rafiki yangu. Napenda sana kilimo.
Ukiwa nje ya mpira uko shamba.
Nikiwa nje ya mpira mimi shamba, kwa sababu najua kila kitu kiko shamba. Ya
Kama mnaitaka mali mtaipata shamba.
shambani.
Bwana.
Kila kitu kiko shamba rafiki yangu. Yaani asikwambie mtu. Yaani asikwambie mtu, kila kitu kiko shamba.
Sawa bwana Asukile, nikimnukuu mmoja kati ya wachezaji mahiri duniani, mchezaji bora duniani Lionel Messi aliwahi kusema kwamba katika vitu vigumu zaidi katika soka ni consistency, kwa maana ya ule mwendelezo wa ubora wako. Wewe kwa upande wako ni kitu gani ambacho ni kigumu sana?
Yani kama ulivyosema, sisi Watanzania duniani kote, kauli aliyoongea Messi ni kauli sahihi ambayo iko perfect,
Haina makando kando bwana.
haina makando kando. Leo hii utaniona nimecheza vizuri, kesho utanitukana.
Mechi
Leo umecheza vizuri, kesho utanitukana. Ukinitukana leo, kesho yake nitakuja tofauti, utanisifia tena. Sawa? Ndo mpira wetu, ndo maisha. Sasa ndio kitu ambacho kina kigumu kuwa na mwendelezo eti labda msimu mzima.
umecheza vizuri mechi zote.
Aise, hapana.
Messi alikuwa sawa.
Hapana, ni ngumu sana. Hata kucheza mechi 4 5 eti kwa kiwango kile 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 kile. Alafu labda tena labda dakika 90, labda 90 au 80 au 70. Aise, kazi ngumu sana.
Kazi ngumu.
Kazi ngumu sana.
Tanzania Prisons mpo nafasi ya 9 kwenye msimamo wa NBC Premier League. Kwa namna ambavyo unaona ligi inavyoenda, ushindani, unaona Benjamin Asukile ametimiza yale malengo yake binafsi aliyojiwekea msimu huu pamoja na malengo ya timu?
Ya kwa ujumla sana mimi naangalia malengo ya timu. Mimi malengo yangu binafsi ni pale nitakapoweza kupata na yani ninapokuwa uwanjani au sio, au ninapokuwa benchi. Yani asilimia kubwa kwanza mimi naangalia kwanza malengo ya timu kuliko malengo yangu binafsi. Huo ndio ukweli. Yani cha kwanza kabisa mimi naangalia timu. Haijalishi amecheza bencha, haijalishi sijui yuko wapi, lakini popote ninapokuwepo nafikiria kwanza timu kuweza kupata matokeo. Hilo tu kwanza. Kwa siangalie eti kusema eti malengo yangu binafsi yamefanyeje, sijui yamefanyeje, hakuna. Lakini timu kwanza, afu mimi baadaye.
Bwana mtazamaji, huyo ni Benjamin Asukile. Nimepiga naye story mbili tatu hapa kuhusiana na mpira, na kama ambavyo umemsikia anasema kwamba yeye anachokiangalia kwanza ni malengo ya timu, halafu baada ya hapo malengo yake binafsi. Ndio. Malengo yake binafsi. Anasema kwamba timu ipate pointi 3 ndipo mengine yatafuatia. Tumuulize swali la mwisho ambalo kidogo tunaweza tukasema kwamba ni la kizushi, lakini ni maisha yake. Haya ni maisha yake, kwa sababu mpira ni maisha yake na safari yake ya mpira ina mambo mengi. Nyuma ya mpira, nyuma ya mafanikio yako ambayo umeyapata mpaka hivi sasa ukiwa unaitumikia Tanzania Prisons bwana, nadhani kuna familia ambayo inakutazama ukiwa unaenda kucheza. Kuna mtu anakuambia bwana, baba leo umecheza vizuri, au mume wangu leo umefanya vibaya. Tuweke wazi hapo, imekaje?
Kwanza familia mimi ni pamoja na mama yangu. Mimi yani mtu wa kwanza ambaye alifanya mpaka leo niwe hivi hapa, basi ni mama yangu.
Mama mzazi,
Mama mzazi japo alitangulia mbele za haki.
Mungu amrehemu.
Mungu amrehemu, lakini mtu wa kwanza ni mama yangu. Yaani mtu wa kwanza, yani hapo huwezi kuniambia chochote. Mtu wa kwanza ni mama yangu. Sawa. Ndio mpaka hapo unaniona mpaka leo nacheza mpira. Yale maneno alikuwa ananiambia tangu nakuwa bado naishi nayo.
Bado yanaishi.
Na nitaishi nayo mpaka nakufa. Na vile alivyokuwa na misimamo alikuwa ananiambia ndo mpaka saizi ndio nina familia na nina mke na watoto. Na watoto wanne. Au sio? Na watoto wanne. Watoto tena wanafuatilia vizuri sana mpira.
Wanafuatilia mpira vizuri kabisa.
Wanafuatilia sana mpira. Unaona? Anda nikizingua najua baba leo umezingua. Amekosa goli baba leo vipi leo umeangusha timu. Unaona? Leo dingi fresh yani.
Wanakuambia kabisa. Hawajai kuwa.
Serious yani. Unaona? Sasa sisi ndo kizazi chetu.
Kizazi chenyewe cha mwanajeshi.
Mtoto ya mpe huyu mtoto, mpe mtoto akupe nawe challenge. Unaona? Mtoto anaweza kupa challenge nzuri afu kukusaidia.
Kabisa.
Unaweza mtoto akaongea jambo ukaona kama kijinga, lakini kikao kifikiria unaona mtoto alikuwa na jambo la msingi.
Ilishawahi kutokea labda mtoto wako amekuletea ripoti au amekupa taarifa kwenye stori zenu kwamba bwana baba, leo tulipokuwa shule ilikuwa hivi na hivi, watu walikuwa wanakuzungumza kwa ajili ya mechi ambayo umecheza jana au vipi?
Yupo mtoto wangu wa kiume. Yupo na huwa ananiambia sana na huko shuleni anapata tabu sana. Unaona? Anapata tabu sana lakini hakuna raha anazipata tena kupitia baba huyo huyo. Ndo uzuri wake yani.
Sawa sawa.
Kwa yani sijui hata nisemeje, lakini ndio hivyo, ndo maisha yalivyo.
Una enjoy.
Na enjoy.
Una enjoy
Na enjoy full, na enjoy na familia yangu. It's okay, na enjoy na wife fresh yani maisha yanaendelea.
Neno la mwisho sasa kuwaambia watazamaji wa Bwigane TV.
Mashabiki wote wa mpira na mashabiki ambao wanapenda kuifuatilia Bwigane TV. Bwigane TV ni TV ya sisi wenyewe vijana wetu wa Kitanzania ambao wanapenda kufuatilia michezo na wana michezo. Tuwape support kama wanavyotupa support sisi wana michezo. Tuendelee kufuatilia Bwigane TV kwa sababu ndio kila kitu. Kwa pamoja tutafanikisha na watazidi kusonga.
Bwana, shukrani sana.
Haina noma.